E bwana, habari za asubuhi, sijui huko kwenu saa ngapi, ila na hope kila mtu ni mzima, mzima wa afya. E bwana, tupo Tanzania hapa, si ndio? Kuna watu kibao wanalalamika maisha magumu magumu magumu. Sawa, maisha ni magumu ndio, lakini jali amani tunayoipata. Hivi kuna watu wanatamani wapate maisha magumu ila wapate amani. Umeona? Maisha magumu yawakute ila wawe tu na amani. Sisi tuna amani ya kutosha wanangu. Umeona bwana? Mtu anaweza akatoka zake Njombe akujui akufanye nini, lakini akakukopesha vitu, akakukopesha bidhaa, yani na ukamlipa jinsi unavyotaka. Umeona? Tuchukulie mfano mwingine hivi. Wale wanaolalamika lalamika wale, sijui nini Tanzania nini, wanatupa lawama wale, tungewakusanya tuwapeleke hata Kongo, Somalia, wakakae tu kidogo hata mwezi, alafu tuwarudishe tuone. Ila nimekumbuka hamna mzazi ambaye anaweza akamfanyia mwanae hivyo, kwa sababu nchi ni mzazi wetu, haiwezi kumfanyia mtoto hivyo. Yani just imagine, nchi ndo mzazi inakufanyia kitu kama hicho, haiwezekani. Nchi inatupenda sana na imekubali lawama kwa sababu imeamua kudeserve, ila kuna siku tu sisi watoto tutajua tu njia gani ambazo tumetengenezewa. Hata tukiwa tu haya maisha ni ya kawaida, lakini tuna amani. Umeona, amani ni kitu bora kuliko kitu chochote. Sijui magari manini, kuna watu wana mahela kibao lakini hawana amani. Sisi bwana tuna amani tele. Kuna time yani mimi kila siku watu nawaelekezaga vitu, wananiambiaga nawapiga kamba. Sio kamba, hii serious story. Kuna huyo mwamba ni yeye alikuwa na ukwasu kinoma, unajua ilikuwa mwaka 2000 na kitu huko, unajua demu akikwambia oya atokea, kuna ukame sio poa mwana. Simu zenyewe za nadra ni umeongea labda kwa kijumbe, oya njoo sehemu fulani. So jamaa ndo yani story ya kweli kabisa. Ni jamaa alikuwa Songea, demu yupo Njombe, aliazima simu akampigia tu, oya uje ujage. Mwamba alikula mzuka kwanza, akifikiria akivuta hisia, mwanangu yule mtoto mzuri, akasema leo mimi siwezi nikakosa. Umbali wake ni kama kilomita 200 kasoro. Jamaa akapiga hesabu akasema hapa ngoja ni pande baiskeli sio mbaya, ni mfuate. Mwanangu apiga peda, mpiga peda, mpiga peda, mwanangu apiga peda. Mwanangu kapiga peda siku sijui ngapi. Amekuja amefika nani? Amefika Njombe mwanangu, kwanza anafikia hospitali matako yote yamevimba. Hata yule pisi mwenyewe kumpapasa alishindwa. Yaani sio mchezo mwanangu, inatakiwa tufikiri kabla ya kutenda. Yaani mchizi alifikia wapi? Hospitali, matripu kama yote ya maji mwanangu, haina yani ilikuwa ni hatari sana. Ila ndio hivyo mwanangu, mapenzi yana nguvu.